Sasa sikiliza shida yako. Mama shika. Chukua hiyo. Umeona nini? Mama, hiyo ndio unaona ndio kitu ya kweli kabisa. Shida yako ni kubwa sana. Na huwezi kuamini maisha yako yote. Mama, shida yako ni kubwa sana. Sawa? Kwa hiyo hapa mimi nitakupa dawa. Tena dawa nzuri sana itakayokusaidia kwenye maisha yako yote. Tena utafurahi, utakuja kuniletea yebo yebo mpya. Sawa?
Ayawe nulire mwana wao chabira, ayawe nulire ho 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 tunikula. Sengewe witejeteje ndolera baba omwana kuyane livarondolera kasere kandolera ndale.
Odi mama.
Karibu
Shikamoo.
marahaba mwanangu, jambo. Karibu. Mbona saizi kulikoni huko?
Mama. Yaani kesho asubuhi saa 2 kamili shuleni. Mzazi wangu anatakiwa.
Kuna nini tena?
Shika hii barua utajua kuna nini shuleni.
Umefanyaje?
Shika.
Sharibu huko wewe. Sharibu huko.
Hata kuniambia soksi zangu mama.
Sasa usiniambie kwanza hii barua mimi hata niangalie kwamba kuna nini huko. Hata siyaweza hata.
Mama, karibu, karibu, karibu sana.
Nashukuru mwalimu.
Karibu sana. Umechoka?
Yes. Mimi ni mzazi wa Cecilia Mgeta.
Aha, karibu sana. Karibu sana. Kikubwa nilichokuitia hapa, kesho kutwa ni mtihani wa darasa la 7 wa kuhitimu elimu ya msingi. Mwanao hajatoa mchango wowote. Anadaiwa hela ya mlinzi, ujenzi, passport size na hela ya chakula siku ya mtihani. Je, unasemaje? Mama, mbona una huzuni sana? Au Cecilia alikula?
Hapana. Hajala. Ila mwalimu, kama unavyoniona, sina hali, sina noti.
Pole sana mama Cecilia. Ila ninakuomba jitahidi umlipie mwanao mchango.
Mwalimu, kwa kweli sina msaada mwingine wote zaidi yako wewe mkuu wa shule.
Mama, kwani Cecilia hana baba yake?
Baba yake yupo, lakini hataki kusikia habari ya mtoto kuhusu.
Nimekuelewa mama Cecilia. Sitampoteza Cecilia kwani yeye ndiyo mwanafunzi anayenyanyua taaluma katika shule yangu. Nitakusaidia.
Asante mwalimu.
Sawa sana mama.
Asante mwalimu, Mungu akubariki.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Safi sana.
Asante Yesu. Asante sana.
Asante. Haya, karibu tena.
Asante mwalimu, nashukuru sana.
Mgeta, mume wangu, kuna jambo nataka nikwambie siku ya leo.
Naam. Vipi tena mke wangu?
Ah, Mgeta, mbona haraka hivyo?
Wewe tena.
Mgeta, nataka nikuambie.
Kiu? Una maana gani?
Ina maana hujui.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Mgeta, ina maana ugomvi wako ndio king'ang'aniza hapa nyumbani nini?
Aha. Aondoke, asiendelee kunizalia majike hapa nyumbani.
Basi Kuna kazi nimeshaianza.
Kazi umeianza?
Sasa
Mbona unanifumba fumba hapa sielewi una maana gani?
Na kufumba ina maana unielewi bado tu.
Sijakung'amua jamani.
Mkono wako nikuonyeshe.
Ina maana ni mjamzito wewe?
Acha kumalizia, sija kaniulia mtoto wangu
Na dume langu likaishia hapo akia mama.
kabisa. Basi ninakuomba, naomba huyu mwanamke umtoe, maana asije akaniroga. Na huyu mtoto wake simtaki kumuona hapa nyumbani. Wote naomba watimue.
Hiyo kazi umemaliza. Nasubiri tu mwanae akimaliza shule wote natimua. Fog off.
Haya.
Sitaki kuona mtu hapa.
Mimi nakusubiria wewe.
Mimi kwako tena?
Sawa.
Hapo umemaliza na tegemea dume litakalokuja kunilisi.
Yaani dume. Hey.
Marhaba, mjambo vijana wangu? Kaeni chini. Kama tulivyoahidiana hapo jana, nina hakika ya kwamba kila mmoja ana chombo cha maji. Ndio. Daudi Robert Machumbe Mairo, una chombo cha maji?
Ndio mwalimu.
Kiko wapi?
Ingia hapo mwalimu.
Nzuri sana. Dafroza Gois, una chombo cha maji?
Ndio mwalimu.
Kiko wapi?
Picha.
Asante sana. Vijana wengine, hebu mwishe vyombo vyenu vya maji. Asante sana. Haya. Basi muda si mrefu tutaanza shughuli hii ya usafi wa vyumba. Na tuna vyumba 6. A, yani mkondo A, B, C, D, E, F. Ninaomba vyumba vyote viwe safi. Ondoeni ramani na maandishi yote, hata ratiba hiyo iondolewe. Alafu kingine, safisha madawati yenu, sitaki kuona maandishi juu ya madawati hata kwa ndani. Kingine cha muhimu, dekini kabisa sakafu zote ziwe kamilifu. Umesikia watoto? Ndio mwalimu. Vizuri sana. Shughuli hii itasimamiwa na mtaaluma wa shule. Umesikia? Ndio mwalimu. Asante sana.
Samahani mwalimu.
Saumu, una tatizo?
Ndio mwalimu. Sisi nyuma ya madarasa analia.
Analia?
Ndio mwalimu.
Amekuwaje?
Sisi hatujui mwalimu, tulimuuliza amekataa kutuambia.
Saumu, mwite Cecilia, mwambie aje ofisini. Haya, vijana kaeni tayari kwa kuanza usafi. Ndio. Asante sana.
Nipo sawa. Unakuwaje? Sawa tu.
Nipo kawaida tu, hata usijali sana.
Haya, amka tuende ofisini mwalimu akuite.
Mwalimu mkuu.
Lakini acha kulia.
Okay, sasa Cecilia, kaa kwenye kiti hapo. Saumu, nenda jiunge na wenzako mfanye kazi ya usafi ipasavyo. Sawa, mjitahidi sana. Cecilia.
Abe mwalimu.
Umekuwaje? Mbona leo?
Mwalimu. Yaani mimi katika familia yangu na matatizo makubwa sana.
Pole sana, usilie. Nitakusaidia Saumu, usilie, pole sana.
Mfano kama jana usiku babangu mimi.
Unielewa kabisa, sitaki nikuone hapa. Unataka utoke na roho yangu ndio ufurahi. Kwa sababu hii nyumba tumeijenga. Ah, tunabishana. Hapa ndio sitoki. Ah, tunabishana. Ngoja uone. Toka, toka. Toka. Kwenda. Na wewe toka, fuata, fuata na baba. Kwenda.
Na mama, tokeni hapa. Kunguru nyinyi. Mmeng'ang'ana mnakula chakula cha bure hapa na kazi ya mfanye. Toka!
Nimejenga mimi
Pusi nyinyi, umejenga wewe, ulikuwa ni mjenzi wewe. Toka! Toka tu. Punda, kunguru, kenge nyinyi. Na nilikiwaona hapa natoa masingo yenu.
Pole sana.
Asante mwalimu.
Usilie, nitamwita baba yako ili aje tuongee naye.
Hapana mwalimu, yaani naomba jambo hili babangu simwambie chochote. Atakapojua jambo hili mwalimu, mimi anaweza kanifukuza nyumbani. Tafadhali sana mwalimu, nakuomba babangu simwambie jambo kama hili.
Nimekuelewa Cecilia. Jikaze kisabuni ili ufanye mtihani wako vizuri.
Sawa mwalimu.
Unasikia?
Ndio.
Asante sana. Cecilia.
Abe.
Njoo. Nimekusamehe michango yote, kwa hiyo kuwa na amani. Unasikia?
Asante sana mwalimu.
Asante sana.
Mwalimu, yaani nakuahidi katika mtihani wangu huu utafurahi mwenyewe. Nitafanya vizuri sana kama unavyotaka.
Asante sana. Mungu akubariki.
Asante sana mwalimu.
Safi sana.
Mama, umepokelewa. Umepokelewa mama. Na utazaa mtoto wa kiume. Utazaa mtoto wa kiume. Na siku si nyingi, hata wiki haitapita, huyo mwenzako ataondoka.
Mganga. Mganga.
Sema mama, sema. Nakusikiliza.
Nina ombi hili moja tu.
Sema mama, sema, usiwe na wasiwasi kabisa.
Naomba unisaidie mganga.
Sema, mimi niko tayari kwa ajili yako. Sema mama.
Kesho yule binti anafanya mtihani na naomba asifaulu.
Vizuri sana. Tena huyo binti hatajaza majibu sahihi. Lazima atajaza utumbo tu.
Tawile.
Mama, usiwe na wasiwasi.
Tawile.
Sawa? Hawezi kufaulu, hawezi kufaulu kamwe.
Tawile.
Cecilia, mbona umechelewa?
Abe. Shikamoo mwalimu.
Marhaba. Ingia haraka chumba cha mtihani, wenzako wameshaingia. Cecilia, vipi?
Samahani mwalimu. Wakati niko njiani, kalamu yangu itakuwa imedondosha. Naomba dakika moja tu nikimbilie.
Hapana. Chukua hii ya kwangu ufanye mtihani na usinirudishie, nimekubariki.
Asante sana mwalimu.
Asante sana.
Somo, kuna penseli mbili?
Nilikuwa na moja. Hii hapa.
Nitakurudishia baada ya mtihani. Mwalimu hajaingia?
Bado hajaingia. Karibu kufanya mtihani.
Wanangu, mimi ngoja nirudie hapa.
Nimekuelewa mama.
Sawa.
Mama, bye.
Haya wanangu, bye.
Mama, nakuonea huruma sana mama yangu.
Ni kweli mwanangu Sesi, ila usijali, utapambana tu mwenyewe. Mungu yupo atanisaidia mwanangu.
Lakini mama, kumbuka ni mjamzito, si tungeenda wote?
Dada, kumbe unataka kurudi na mama?
Hapana mwanangu.
Hapana Nyanjiga, nakuja sawa?
Haya, nenda, mdogo wako atakusumbua. Mwai huyo, shaanza kuwa na wasiwasi huyo.
Haya mama, kwa heri.
Haya mwanangu, fika salama.
Bye mama.
Haya, bye.
Bye mama.
Haya wanangu. Ndorera, ndorera baba, ndorera karukurwawe, ndorera kase. Sengyawe witaje taje, ndorera baba, omwana akuya nalibaro, ndorera kaseka. Ndorera, ndorera baba, ndorera karukurwawe, ndorera kaseka. Ndorera, ndorera baba. Abe.
Samahani dada. Naomba niangalie mboga zangu hapo jikoni kwenye kazi kidogo, sawa?
Bila samahani. Sawa, haina shida.
Mke wangu.
Karibu mwanangu chakula.
Ah, asante. Aiye. Mbona unamwaga maji mpaka chini?
Pole, bahati mbaya.
Hizi kazi zetu bwana, mikono inachafuka.
Na imechafuka.
Leo naona umekaangiza.
Kwa kweli nimekupikia roast ya kufa mtu. Karibu mwanangu.
Mke wangu, chakula cha leo naona kidogo umejitahidi.
Mpaka ugali uishi.
Umejitahidi sana.
Ugali ule uishi na kada yako wewe uli mundani.
Ah, leo tena kwa viungo hivi.
Kiisha hiki chakula. Haya.
Wewe mwanamke, mbona chumvi kiasi hiki umeweka kwenye mboga? Vipi?
Chumvi?
Onja mwenyewe usikie.
Wewe mama Sisi.
Nani?
Mama Sisi.
We Tereza. We Tereza.
Abe mume wangu.
Njoo hapa.
Abe.
Kwa nini umeunga chumvi nyingi hivi kwenye chakula, kwenye mboga?
Sijapika mimi mume wangu, sijapika.
Amepika nani?
Kapika Nyanjula. Chakula cha Nyanjula hiki.
Nyanjura, na wewe umeanza.
Hapana mume wangu. Wakati naenda kuoga nimwachia mama Sisi niangalizie mboga jikoni. Na ndio yeye ameweka chumvi.
Ah, wewe ndio umeweka chumvi. Na wewe nimechoka na mambo yako.
Huyo ndiye ameweka chumvi.
Na leo lazima utanitambua.
Ni huyo huyo, hata sio mimi.
Mimi ndo nimeweka chumvi nyingi.
Ndiyo, kwani ni nani? Sikiza wewe mwanamke.
Unajua unataka kunizoea.
Shida yako nataka mimi nitoke kwenye ndoa.
Unajua unataka kunizoea.
Sitoki.
Karibu. Karibu kijana. Karibu, karibu kiti hicho.
Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Karibu.
Asante mama.
Za huko toka Karibu tu.
Nzuri. Asante. Zamani mama.
Bila samahani.
Babake na sisi nimemkuta.
Hayupo, ametoka. Ulikuwa na shida gani?
Nimetumwa na mwalimu mkuu.
Barua tena ya nini? Sawa, nimepokea.
Haya mama, basi ngoja mimi nirudi nyumbani.
Aya, asante. Aya. Salome. Nenda kule. Nenda kacheze kule, sawa? Ina maana mjinga amefaulu. Kumbe mganga nitapeli. Mimi nilimwambia sifaulu mtoto akili hajamsikia na atanirudishia pesa zangu. Haiwezekani. Haiwezekani.
Aha. Na wewe mbona unaongea mwenyewe umechanganyikiwa?
Mzee Mgeta, afadhali ningechanganyikiwa maana ingekuwa ni nafuu kuliko hili tukio ambalo limetokea mahali hapa.
Lipi tena?
Si wewe mjinga amefaulu.
Nani?
Shika barua hii hapa.
Huyu Mohamed kafaulu.
Huyu kichaa.
Sasa hapa hakuna cha kwenda shule wala sekondari.
Ndio maana nakupenda Mzee Mgeta.
Kazi ni kuchunga na kilimo mwanzo mwisho.
Na ndio maana nakupenda Mzee Mgeta.
Au sio?
Yaani hapo tu. Hey. Yaani hilo. Ah, sawa.
Niachie kazi ndogo.
Mimi nimekuachia.
Mimi na wewe tena.
Nimekuachia embe.
Asante.
Karibu sana, karibu.
Asante. Asante. Mwalimu, mimi ni mzazi wa mwanafunzi. Mwanafunzi wako mmoja aliyehitimu hapa.
Mwanafunzi gani mzee mwenzangu? Maana walio wanafunzi waliomaliza hapa ni wengi.
Cecilia Mgeta. Ndio.
Wewe ndio mzee Mgeta?
Ndo mimi.
Karibu. Karibu zungumza.
Asante. Sasa mimi nimefika hapa nina shida moja. Mwanangu amefaulu kwenda sekondari, lakini naomba unisaidie asiweze kwenda sekondari.
Unasema?
Mwalimu, si unaona uko karibu, ina maana hujasikia wewe?
Kusikia nimekusikia, lakini sijakuelewa. Nikusaidie
Nisaidie ombi langu hilo, nitakuletea mtamba wa mbuzi mwalimu.
Mzee nakuheshimu sana. Acha puzi. Na kama una mengine unieleze, lakini kama ni upuzi kama huo ondoka kutusia.
Mwalimu, tafadhali, na kama unavyoona hali yangu ya kifedha sio nzuri, hivyo siwezi kumudu kumsomesha Cecilia sekondari.
Kwa taarifa, Cecilia Mgeta Mailo ufaulu wake ni wa hali juu. Kwa hiyo halmashauri ya wilaya yetu imeamua kumsomesha kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne, na ikiwezekana cha tano mpaka cha sita. Mungu akimsaidia vizuri aingie chuo kikuu, na ikiwezekana apate PhD yake.
Mwalimu, huyo mtoto ni wa serikali, ni wa kwangu mimi. Nataka nikuambie kitu kimoja. Huyo mtoto ni wa kwangu na sitaki asome. Kingine, nimeamini maneno ya watu. Wanasema huyo mwalimu ni mkorofi sana. Kumbe ni mkorofi, na nitahakikisha unahama shule hii, utahama.
Mzee Mgeta, uhamisho kwangu sio tishio, nitalipwa. Lakini ningali hapa shule ya msingi Kambarage. Mwalimu changamka, nitahakikisha kwamba yoyote aliyeshinda kwa sekondari ataendelea na masomo.
Mwalimu, mimi ndio utanijua ni Mgeta. Wengi wananiita nyocha itakoshi bwana Mwachi. Utanitambua mimi ni nani? Umekuja hapo ukiwa huna kitu, umekondeana. Sasa hivi umetengeneza mwili, una familia, unakataa kusikiliza wazee kama sisi. Utanitambua mimi ni nani? Utanitambua mimi ndio mzee Mgeta.
Mzee Mgeta, majuto ni mjukuu na utajuta.
Na kama ni mjukuu atatembelea kwako, kwangu simtaki.
Halo. Zile mbuzi peleka mnadani.
Hivyo vitu vidogo bwana. Asante sana.
Mtendaji. Naona wewe ni mchapa kazi kweli kweli na watu wanakusumbua kweli.
Lazima nichape kazi.
Anyway, sasa mtendaji, kilichonileta hapa, yule mwalimu mkuu yani ni mkorofi sana, kanikatalia kaka.
Na Huyu wa Kambarage shule msingi, yule mwalimu tutamuonyesha.
Na ndio maana nataka tumhamishe hapa kijijini.
Atahama. Mimi ndio mtendaji hapa. Lakini kwa sasa twende na hilo. Mshika mbili moja itamponyoka.
Nimegundua tuanze na swala hili la binti yangu.
Sasa wewe ulikuwa unatakaje mzee Mgeta?
Bwana mtendaji, unataka turudie mara mbili mbili? Nilishasema ng'ombe mmoja ni halali yako.
Nichagulie kama kipindi kile.
Haina shida. Yaani wewe tumia wazifa wako vizuri.
Usijali, mimi ni mtendaji mdogo mchapakazi. Na kazi zitaenda, naandika barua hapa.
Sawa sawa.
Mimi ndio gavana hapa kijijini.
Sawa sawa.
Kwanza mtoto wako anaumwa na anaumwa. Degedege haiponi hivi ovyo ovyo.
Sawa.
Tiba ipo ya degedege kwenye hospitali yetu.
Sawa.
Yuko Sumbawanga kwa mganga wa kienyeji anatibiwa.
Sawa sawa. Kwa sababu hizo achomoki mtu.
Naandika barua, anaitwa nani?
Cecilia Mgeta.
Cecilia Mgeta. Yahusu Cecilia Mgeta hawezi kuendelea na masomo ya sekondari. Si ndio ya sekondari? Sawa sawa. Kwa sababu anaumwa degedege. Imekomaa tena hii degedege yake, full degedege.
Anapiga yoye.
Na yuko Sumbawanga kwa wachawi anatibiwa. Sahihi yangu. Mimi ndo mtendaji kijana kwenye ofisi ya kijiji.
Tumia wazifa wako sasa. Shika na hii. Hii ni ya karamu. Na ng'ombe yuko nyuma anakuja.
Ng'ombe yuko Yuko
nyuma. anakuja.
Ukitaka mwingine leta.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 200,000. Weka vizuri. Mtendaji, kuwa makini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ziko sawa.
Sawa.
Sasa vijana wangu, Hapa nafikiri mmemaliza kabisa.
Naam mzee.
Kama tulivyokubaliana, 300,000, mbuzi mmoja, ng'ombe mmoja. Si ndio?
Yeah.
Ni kweli kabisa mzee wangu, tukubaliana shilingi 300,000 na ng'ombe mmoja na mbuzi mmoja.
Sasa mimi nafikiri mmemaliza vijana wangu.
Labda lingine la kumwambia mzee, tusikilize kauli yake ya mwisho.
Mimi sina matatizo. Mimi mwishamaliza, pangeni ratiba yenu, mje mchukue mtu wenu, muondoke na mke wenu, au sio mtendaji? Kwa hiyo mimi bwana sina cha kuongeza zaidi ya kusema, nategemea mipango yenu. Okay, bahati nzuri na mke wenu huyo anakuja. Bahati nzuri kweli.
Tunamuona.
Kwa hiyo mambo yote sawa, ni ratiba yenu tu, mje mchukue mke wenu.
Hakuna tatizo
au si?
Shikamoo.
Marhaba mwanangu, jambo. Umekuja mama huyo?
Baba, mama mdogo yupo?
Ya, yuko ndani humo, nafikiri anafanya usafi usafi ndani.
Haya, ngoja mimi nikamsalimie.
Haya mwanangu.
Sisi mambo.
Mwanangu huyo.
Poa vipi?
Shwari za wewe.
Nzuri.
Pole na safari.
Asante.
Unaona kijana? Mtoto wangu bado mbichi.
Kabisa.
Surushe basi na wewe.
Chumba.
Marhaba mwanangu. Umekuja kunipokea?
Choma mule na mdogo wako.
Asante mwanangu.
Asante sana.
Babu anakupendelea. Mimi ndio mtamu nipokee. Bibi yenu.
Tena mke mwenza.
Mwenzangu nimechoka. Siwezi maisha haya magumu.
Vijana wangu, mimi nawaondoa wasiwasi kabisa, msiwe na shida.
Naam mzee. Sawa.
Leo mnaondoka na mke wenu.
Sawa sawa.
Tumegumu kabisa maliza yeye. 300,000, ng'ombe, mbuzi.
Na mbuzi, sufuria, blanketi.
Nishamaliza. Kasubirini tu.
Sawa sawa. Na sisi furaha yetu ni tuondoke na mke wetu.
Hamna shida.
Hata hivyo mimi baba nilimwambia leo tukija hapa tunaweza tufanye yani haraka haraka twende, maana watu kule tumwacha roho ziko juu juu.
Hamna shida. Mimi hapa nisema sherehe hapana.
Sawa sawa.
Nyanjurawe. Nyanjurawe.
Sasa amekataa kuvaa nguo. Amekataa kuvaa nguo, njoo muone yuko humu ndani amegoma kabisa yani.
Mwana uno mumu. Basa ngoje nije vizuri.
Sawa mzee.
Yuko humu ndani.
Hapo tunaenda naye sisi.
Usalama upo lakini.
Sisi tumeshamaliza kila kitu. Hatudaiwi, tunadai mke. Sisi ni kufika pale sherehe kubwa na mke wetu mpya kwenye nyumba yangu ile mpya.
Mwanangu, mimi ndio baba yako. Acha kujilizaliza. Hii ni bahati imekuja kwa baba yako na mama yako. Sikiliza, acha kulia. Hii ni bahati imetuijia wazazi wako. Sasa leo nakukabidhi kwa mume wako, ni huyu hapa.
Ndio.
Kijana wangu, sika mke wako huyu hapa.
Naam. Asante sana. Tunashukuru sana mzee. Sisi utaishi kwa amani, kuwa na amani.
Mwanangu, kuwa na amani.
Yaani usiwe na wasiwasi kabisa na mimi. Shika begi.
Vijana wangu,
Usiwe na wasiwasi sisi.
safari njema.
Ukichoka tutakubeba mzee. Sisi asante sana.
Nenda kaishi na mke wako mwanangu.
Usiwe na wasiwasi, twende. Mzee, sisi tunashukuru, tunaomba tuende.
Mwanangu,
Sije mkabadili
Haya mwanangu, kwaheri.
nenda mfike salama.
maamuzi. Haya mzee.
Mwanangu, ukaishi vyema kama tulivyoishi na mama zako.
Usiwe na wasiwasi.
Tukawapata.
We mzee, mpaka sasa hivi ndio nyumbani sasa hivi.
Maswali gani hayo unaniuliza?
Maswali gani? Na maana umejisahau sana siku hizi mzee Mgeta eti.
Maswali gani?
Maswali gani? Na maana kwani wewe hujui?
Wewe naona mwanamke umejisahau sana na unataka kunipanda akili mpaka kichwani.
Nimejisahau kiasi gani? Sasa hivi saa 12 unajisahau familia yako.
Mimi nilishasema mwanamke anayezaa watoto wa kike kwangu hana nafasi hata kidogo.
Sikiliza mzee Mgeta, mimi usinifananishe na Mama Sesi, sawa? Mimi sio Mama Sesi.
Mimi ndio mzee Mgeta, mzee wa familia hii. Nilishasema sitoki watoto wa kike, na wewe siku zako zinahesabika za kukaa hapo. Utampata mwenzako huko mkafanya kazi zenu hizo za ukahaba.
Mzee Mgeta, sawa. Sawa mzee Mgeta. Unayowaza wewe? Haina shida. Twende mwanangu.
Chukua bamedi mwenzako huyu muende naye.
Ni kweli huyu ni Bamedi kwa sababu ulimzaa wewe.
Za matoto ya kike naletewa mbegu.
Nyanjiga, mama yako yuko wapi?
Abibi.
Uko nyuma.
Mwanangu, mbona unalia?
Mama, mimi nitaachaje kulia mama? Wala sijawa kusahau leo mwanangu mie.
Jikaze mwanangu, jikaze mama,
Mwanangu Sesi.
Mama, acha kulia, utafanya na mimi nianze kulia.
Sawa mwanangu. Nanyamaza.
jikaze mwanangu, usilie.
Mama.
Mama, mbona unalia?
Mtebe mwanangu. Nataka niache kulia.
Ndiyo mama, mimi naumia sana.
Basi mwanangu, naomba uniahidi kitu kimoja tu. Baba yako alinifukuza mimi kwa ajili ya kuzaa watoto wa kike pekee, lakini namshukuru Mungu amenipa wewe. Ninachotaka mwanangu, niahidi, ninahitaji umpende ndugu yako, umjali na umsaidie kwa kila kitu mwanangu.
Mama, nakuahidi kwamba nitampenda ndugu yangu, nitamsaidia kwa kila hitaji lake.
Abe mwanangu.
Nyanjiga, nitashirikiana na wewe kila jambo jema la hapa duniani. Asante kaka.
Asanteni sana wanangu, asanteni sana. Kuanzia leo sitalia tena wanangu. Sawa Mtebe?
Ndiyo mama.
Sawa Nyanjiga mwanangu, sitalia tena saizi.
Ndiyo mama.
Asante.
Kuno lero afu ni nyeru nyeru.
Yogunu ngogwene.
Dagaa wa leo wazuri.
Ni nyeru pepe pele
Samani kaka,
Bila samahani.
tano. Lero.
leo ndio mnauza ya bei gani?
Yego bayemba. Leo silingi 7,000 dada.
Mbona leo mna
Vipi? Umedondosha hela? Dada vipi? Mbona sikuelewi?
Samani kaka, sijui nimekufananisha.
Unifananisha mimi? Sidhani dada kama tumeshagawana mimi na wewe. Sidhani.
Kwa majina naitwa Dorcas Magamu.
Dada, samahani. Unaona mzigo wote unasubiri kugeuza. Sawa? Nimekuambia bei shilingi 7,000. Vinginevyo mimi na wewe hatujawahi kuonana.
Anyway, labda nitakuwa nimekufananisha. Mimi nina shilingi 6,000 kwa debe ndio.
6,000? Yego mula. Kaeke 6,000.
Tachimianero kwa sababu mteja wetu akita.
Eh. Sawa, 6,000. Haina shida, ila huwa tuna utaratibu wa advance kidogo.
Hii hapa shilingi 70,000.
70,000.
Upo vipi?
Si unajua tena.
Vipi, mmejiandaje kuhusu mtihani?
Mtihani uko simple, mbona tutaupokea kwa makini.
Sasa unajisomea mtihani unakuja umepinda ueleweki.
Unajua ni jinsi wewe mwenyewe unavyojiandaa. Msijali. Tusomeni tu kwa bidii. Na mimi tutafanikiwa. Sawa jamani?
Jamani, mbona muda umefika? Mida ya kula hii. Mida ya lunch.
Wewe. Tayari?
Angalia tu saa zenu.
Kumbe tayari na tumejikalia muda mrefu kweli.
Mimi bwana naenda, nina njaa hata chai sikunywa asubuhi.
Wewe asubuhi yani hata usiku sikula kabisa. Yaani hapa nilipo nahisi njaa kinoma.
Nyanzige tuanze.
Tangulieni.
Ah, bwana,
Twende wote bwana.
Nyie mtangulie. Nakuja muda si mrefu.
Haya, Jovita si twende.
Twende bwana.
Haya, poa. Msinimalizie huko.
Poa, tembezi huyo miguu yake.
Ah, kwani mimi natembea?
Anji. Vipi Shosti?
Safi, ni uko poa wewe?
Mimi mzima, bado tu upo hapa.
Na mambo fulani kwa vinanisumbua.
Naandika barua. Shemeji nini?
Ah, shemeji wa wapi tena?
Kumbe unamwandikia kaka.
Yeah, si unajua tena likizo hii au umesahau?
Sawa, akutumie nauli eh? Si ndio umechukua muda mrefu hivyo?
Si unajua tena hadi ujifikirie hadi mtu mkonvinsi akurushie.
Ah, bwana. Si hata ungempigia simu tu.
Si unajua tena kile majanga.
Ah. Poa wewe, mambo yako ya kulalamika kila siku.
Na wewe vipi msosi tayari umenibakizia lakini?
Mimi nishashiba. Mwenzio tena tumekuachia kidogo lakini.
Ah, kumbe uko hapa.
Nipo tu nimepumzika.
Ah, unafanya nini?
Nilikuwa napiga tu mahesabu yangu.
Ah, kweli na umenikumbusha. Ah, vipi hali ya leo ya bei ya biashara ilikuwaje?
Haikuwa mbaya kivile ukilinganisha na siku iliyopita.
Ah, vizuri.
Na gharama ya gunia moja hadi hapa imenigharimu shilingi 70,000 tu.
Ah.
Ndio hii hapa.
Ah. Ila kweli wewe kweli ni mjanja.
Sasa
Mimi nijua au ni msimu mzuri labda njiani hamna shida.
sasa hivi jiani hamna shida.
Ah, njia iko vizuri. Aha, vizuri basi. Huyu mzee tunafanya naye biashara utampa gunia 40 tu.
Charles.
Chazi ndio.
Kwa hiyo zingine zote niingize sokoni kaka?
Ndio. Ingiza sokoni na nimefanya hivi ili uweze kutoa gari lako kule bandarini.
Kweli? Wow. Ndio maana nakupenda kakaangu.
Usijali. Na sana sana kitu kingine cha zaidi. Sasa hivi mwanamke yeyote hapa mjini kama unavyoona bila usafiri.
Aendi.
Kwa hiyo mdogo wangu na mimi nataka muda huo na wifi yako.
Siku ikifika.
Ila pia angalia wifi yako. Wifi yako hana leseni.
Nitakuwa namwendesha mimi.
Sasa kuwa makini.
Siwezi kumwachia gari yangu tena.
Naye nataka akaoshe kule kwenye dogoli.
Ya kwangu nimwachie. Aka.
Au kwenye vikoba na wanawake wenzie. Si unajua tena.
Labda nimpeleke mimi huko.
Ah, basi vizuri ndugu.
Haya, asante.
Babu, naam babu.
Huo ndio wakati wako baba.
Mama, unamsikia anachokisema babako?
Abe. Namsikia lakini mimi hapata siku. Babu yako mwenyewe labda akashakutafutia mchumba. Tajuaje?
Kwa hiyo mama, na wewe leo umeniruka.
Hey. Ah, wewe tu uko na babu yako.
Sawa. Sasa babu, mimi nikuulize swali moja.
Naam baba. Ndio baba.
Kwa hata kuniambia kwamba nyinyi mliona mkiwa wadogo hivi?
We, acha kabisa.
Naam bibi.
Weka tulisoma naye darasa moja. Na mali walitoa kabla ya mtihani.
Yaani mahali tuna kabla hata mtihani hujafanyika.
Kabisa.
Unaona? Hadi sasa tumeseezana naye.
Kwa babu nyinyi umetoka mbali sana.
Sana sana.
Mimi nimekubali kabisa. Lakini kwa sharti hili
Ni moja.
unitafutie mwanamke ambaye hajasoma kama mimi.
Babu, kusoma nako ni jambo la maana sana.
Wow, mwanangu huyo. Karibu.
Mgeni akija,
Yupo. Habari. Habari za chuo.
Nzuri kabisa.
Karibu tupo.
Saba.
Salama.
Mimi kama hujaniletea bibi, kama hujaniletea zawadi, mimi sitakusalimia.
Hilo tu bibi. Ili mradi mchumba wangu yupo. Wala hata sijali.
Kwa wewe kweli mchumba. Mimi nipo sikubabaishe.
Shikamoo baba.
Marhaba mchumba. Tupo. Umekaribia nimeona. Tupo karibuni sana. Asante sana mama. Nashukuru.
Bibi, naona unazidi kupendeza.
Abe. Mwenzangu si uliniachia kijana mdogo. Marahaba bibi yangu. Za siku, habari za huku unakotoka?
Nzuri kabisa.
Karibu tupo.
Asante sana.
Karibu sana. Nimekujazia mwanaume huyu.
Umeonaje?
Mama yangu jamani.
Wow, mama.
Mama nimekumiss.
Jamani kama mimi marahaba mwanangu, karibu.
Asante mama.
Nikachagua
Kioo. Sikia babu yako anavyokutania.
Huyu wangu nishamzoea.
Hey. Haya babu watakuibia mjini huko.
hapa hawezekani.
Hey. Watakuibia.
Pole. Ah, vipi? Samahani. Unajua tena mgumu ndo pole ni nini?
Zongo kutoka.
Ah, fresh kabisa. Wow. Naomba glasi. Glasi ya maji. Yeah. Okay. Asante. Yangu tena sio kanigo kule.
Jackie, tatizo lako wewe uniamini.
Sio kwamba sikuamini sweetie. Ila
Ila nini tena mpenzi?
sababu hutaki tukutane hata mara moja tu.
Jackie mpenzi wangu, naomba usiwe na haraka. Mimi ni wako tu hadi utanichoka.
Hata hivyo nisubiri tu.
Sikiliza Jackie, nikwambie, mvumilivu hula mbivu. Kwa hiyo subiria hadi siku yenyewe ikitimia basi.
Uvumilivu na mbivu si tumbo litahama.
Kwa nini unasema hivyo?
Moja moja.
Maumivu ya matumbo.
Usiseme hivyo dada. Mimi nafanya hivyo kwa sababu nyewe wanaume tukishakutana tu tunaweza tukaachana. Maana ya uchumba ni kusubiriana mpaka siku yenyewe ikatimia.
Una wewe hautaki kwa sababu hauniamini, si ndio?
Sio kama kuamini.
Kwa sababu ni kwamba ukikutana na mimi nitakuacha, si ndio maana?
Ndio.
Lakini sio hivyo.
Wanaume wengi wako hivyo.
Sawa, lakini sio kwangu.
Nyanjiga.
Abeka.
Vipi?
Niambie kaka.
Unafanya?
Kaka, nilikuwa na kazi ndogo ndogo huko nje.
Nataka tuzungumze kidogo. Umejiandaje na safari ya kesho?
Nipo tayari.
Uko tayari? Naamini hiki ni kipindi chako cha mwisho huko chuoni.
Nafahamu kakaangu.
Nyanjiga, mimi ndugu yako sikusoma ili nihakikishe kwamba wewe unatimiza ndoto za dada yetu Sesi ambaye ni marehemu sasa hivi. Hebu niahidi kitu kimoja. Nitegemee nini kwenye masomo yako?
Kaka, ahadi yangu haitobadilika kaka.
Nyanjiga, si umefaulu kwenda sekondari, kwa nini usisome? Mtebe, unaijua hali yetu. Mama yetu naye ndiye huyo, hana mbele wala nyuma. Nani atamsomesha? Nyanjiga, naomba unisikilize dada yangu. Kuanzia leo nimeacha shule. Kwa nini uache shule? Naomba uniahidi, uko tayari kusoma sekondari? Niko tayari. Basi usijali mimi kuishia darasa la sita. Niko tayari kusomesha hadi hatua yako ya mwisho. Asante kaka, na mimi nitasoma kwa bidii zangu.
Vizuri. Nafurahi kusikia hivyo. Na nikwambie kwamba nimekuongezea shilingi 50,000 mbali na mahitaji yako yale uliyonieleza.
Ha?
Kweli?
Kaka kweli?
Kweli?
Asante sana kaka.
Asante, usijali.
Mkieni kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Karibu tena.
Asante sana.
Ah, Bwana Charles.
Naam bwana Mpango.
Sasa karibu sana bwana.
Asante sana bwana. Nishakaribia.
Ndio bwana, za huko nyumbani.
Kwa nyumbani nashukuru Mungu. Tunaendelea vizuri.
Ah, kumekucha.
Ah, kumekucha sawa. Vipi hapa nyumbani?
Ah, hapa njema kabisa.
Ndio, ndio.
Hapa tupo.
Asante sana.
Naomba ni karanga. Karanga. Kidogo tu. Basi, tosha. Ndio bwana.
Naam. Ndio bwana Mpango. Kuna swala moja juu ya vijana wetu. Tunahitaji tuwasaidie.
Ni kweli shemeji, lakini mara nyingi wasemaji wakuu wanabaki kuwa ni vijana wetu wenyewe.
Lakini shemeji, hata kama ni vijana wetu na sisi wazazi tuna maamuzi Juu ya vijana wetu.
Sawa, labda bwana Charles mimi nikutoe wasiwasi.
Naam bwana Magambo.
Kwa sababu mwenyewe yupo. Basi ngoja sisi tumsubiri. Akirudi hapa tukae kwa pamoja tuyazungumze haya mambo.
Sawa. Mimi nashukuru.
Ni kweli, ila mimi ninavyofahamu kama vijana wameshapendana, si kazi yetu wazazi ni kutoa mibaraka. Au unasemaje mume wangu?
Haswa hebu niweke chai mwanzo. Niweke chai. Hilo ndilo neno. Hivyo tuwe na subira.
Alafu bwana Magambo, kuna ishi moja juu ya mzee Magoti.
Naam. Ah, kwani anahitaji kiasi gani?
Anahitaji tumuongezee kama gunia 20.
Ah. Basi hakuna tatizo.
Ndio.
Ngoja tuone soko lijalo litakaje, alafu tutampatia.
Sawa sawa.
Shemeji yangu, ongeza chai.
Shemeji yangu hapa nilivyokunywa hapa natosha sana shemeji. Huko nilikotoka nimepigilia, ila tu nimekuja tu, yani nilikuwa sina amani hapa kidogo, moyo wangu utafurahi.
Ah, vibaya hivyo shemeji. Sawa shemeji yangu.
Usijali shemeji yangu, hapa ni nyumbani.
Sawa.
Asante sana.
Pole sana Mtemi.
Asante. Lakini umejuaje jina langu?
Ah, usijali, nitakwambia. Naomba Mtemi.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Mtemi,
Mambo.
nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Kwanza naomba uniambie, mbona nimekukuta pale unalia? Ulikuwa unawaza nini?
Simaanishi kwamba nimeoa, ila ni kwamba tu ni mambo ya familia, ambayo tu nielewe hivyo.
Unasema unikumbuki kabisa.
Hakika huwa sipendi kuidhulumu nafsi yangu kwa kusema uongo, lakini ukweli ni kwamba sikukumbuka kabisa, sikukumbuka kabisa wewe.
Hebu kumbuka miaka 14 iliyopita katika kijiji cha Kabingusi